Pejo, habari yako?
Salama.
Okay, uko na nani?
Niko na kaka.
Ni mume wako au ni?
Hapana.
Ah, okay. Ndugu yako wa karibu?
Ni mtu ambaye namfahamu, lakini pia ni msamaria mwema alionileta hapa.
Ah, okay. Ah, pole sana. Unaendeleaje sasa hivi?
Namshukuru Mungu.
Una nguvu eh? Unataka kula?
Nimemiss tu kumwona mwanangu.
Unataka kumwona mtoto? Okay, vizuri sana. Ndugu, habari yako? Habari. Unamfahamu huyo?
Namfahamu. Nilikutana naye tu barabarani, ndio hivyo ikatokea hali ya kudondoka, ndio nikawa nimemleta hapa hospitali.
Okay, Pejo. Pole sana mama.
Asante.
Sasa ulikuja hapa na ukikuwa mjamzito, sawa? Na tulipopokea tukakufanyia vipimo basi kama ultrasound na vipimo vingine kama full body picture na vipimo vingine kama malaria na mkojo pia kwa ajili ya UTI, sawa? Ulikuja hapo ukiwa kwenye hali ambayo haikuwa nzuri sana. So tulichokifanya hasa in brief, tukafanya vipimo vya ultrasound kwa ajili ya kujua maendeleo ya mtoto sana, sawa? Lakini vipimo vingine tulivyofanya ni kwa ajili ya kujua maendeleo ya mtoto pia na wewe, kama hivyo vya full body picture au mchanganuo wa damu, vya malaria pamoja na UTI, sawa? Sasa tulipofanya ultrasound na ulipokuwa umefika, tukaangalia njia ilikuwa imeshafunguka tayari, sawa? Basi tukaruhusu mtoto kuzaliwa kwa sababu ulishaingia, ulishafika hapo kwa kwenye uchungu tayari na njia ilikuwa ishafunguka tayari. Kwa hiyo tukaruhusu ujifungue, na luckily ukajifungua, na tunashukuru Mungu umejifungua salama, sawa? Tumeepuka kisu kwa sababu kufanya operation nayo ni gharama nyingine, kulea kidonda ni changamoto kubwa sana.
Hata zile mishe zingine zile mimi mwenyewe sikuwa na mpango nazo tena.
Eh, eh,
Nikaona niachane nazo. Hivyo unajua nimegaili sasa hivi. Siendi sasa hivi bondeni.
eh,
Kwa sababu nimeona kabisa yani naenda kufanya nini.
ndio,
Yaani binafsi mimi mishe za kufeki feki siziwezi. Ndio maana mishe za bondeni nimezikataa sasa hivi.
ndio.
Na angalia mitikasi yangu juu, nikaona nichomoke bondeni nipande juu niangalie mishe mishe.
Sasa hivi hali ngumu mwanangu,
Yaani kiuhalisia mwanangu, hali imekuwa ngumu. Hali sasa hivi imekuwa ngumu kishenzi.
hali ngumu. Yaani jua linavyowaka unaweza ukasema yapo mawili.
Na hiyo ndo sababu kubwa ilionifanya mimi nitoke wapi bondeni kuja juu kuangalia michongo juu itakuwa vipi.
Eh. Kuna sometime unaweza ukacheki hivi kivuli hamna, hivi kivuli hamna.
Yaani juu sasa hivi mwanangu imekuwa tete, hali mbaya. Hivi ninavyokuambia sielewi, na siku kama tatu mazingira yangu yenyewe hayako sawa. Yaani hapo mwanangu mimi mwenyewe nikaona kabisa hapa nisipotoka huku bondeni kupanda juu kufanya mishemishe zangu, mambo hayataenda kabisa.
Eh, au vipi?
Lakini bado hali ni ngumu huku juu kwenye mwanangu tight.
Hali ngumu sasa hivi, hali ngumu sana.
Sielewi, serious. Yaani mambo yanani overdose hivi, yananichanganya mafaili kila siku, hata kuna na mazingzong tu yani.
Ah, bwana simu inaita.
Mama, sielewi elewi. Hello.
Au vipi?
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Sijambo kaka. Najua dada Pejo hajarudi.
Hajarudi
Toka alivyoenda hajarudi.
toka jana?
Nikajua mmeonana.
Ah, mimi sikuweza kurudi na sijaonana naye kabisa. Mambo yalikuwa mengi.
Naomba kama inawezekana uende kumtazama.
Eh,
Naogopa sana.
sijajua, hebu ngoja nifanye mawasiliano na yule mamake yule mdwanzi.
Sawa kaka, jitahidi.
Eh, basi poa, mimi ngoja kuna mahali hapa nipo nisogee ni.
Na wala nijaribu kumpigia simu yake haipatikani.
Haya, poa, baadaye.
Nakuwa na wasiwasi.
Sawa.
Mimi sijajua nampataje.
Alo alo zitafanyika usi.
Sawa kaka.
Kwa mwanangu unaonekana kama unataka kutoka hivi.
Nini jana nilipita kwa Pejo pale, nilikuwa naenda kumcheki. Au si? Sasa mdogo wake ndo simu yake kanipigia hapa, ananiambia toka ile jana nilipo nani pale hajarudi.
Sasa Pejo si mtu mzima yule mzee. Pejo na kana tafuta mpaka mtoto.
Pejo mgonjwa baba.
Pejo mgonjwa.
Mgonjwa Pejo. Pejo mjamzito.
Kwa hiyo sasa ndo unatoka hivi.
Eh, ngoja niende.
Mimi nikajua mwanangu tuko wote mpaka jioni tena zile.
Tukitaka tuote lakini
Pejo yule si mjanja mwenzetu, lakini mwanangu huwezi jua labda na miserenge yake mjini.
bwana mgonjwa baba.
Huyo.
Hamna bwana.
Atakuwa na mipango yake tu mitikasi.
Ah, poa, ngoja nimcheki.
Sasa mwanangu mimi najua tunakaa wote tunapiga story hapa tena ndo huyo. Pejo mtu mzima mjanja, labda na miserenge yake.
Nimpigie mwanangu Difolili, ni labda anakuja nini mwanangu, je tupige story. Sipangu kutoka kabisa leo. Wewe mwanangu naye huyu. Ibaya.
Mtoto ulimsikia mara mwisho kucheza lini?
Hata leo alikuwa anacheza kabla sijadondoka pale sokoni.
Hata leo. Okay, unakumbuka ulikuwa unaanguka au umesimuliwa?
Nakumbuka nilikuwa ninanunua matunda afu nikasikia kizunguzungu nikadondoka.
Okay. Au kupata shida yoyote ya kichwa kuuma, tumbo kuuma, au damu kutoka sehemu ya uzazi?
Kwa hizi siku mbili hapa hapana, ila hapo nyuma kuna kipindi nilikuwa nasikia maumivu makali chini ya tumbo, ndo nikaenda kuonana na daktari. Daktari akaniambia ni hali ya kawaida kwa mjamzito ambaye anakaribia kujifungua kwa sababu mtoto anakuwa anasukuma. Nikawa naendelea tu na hiyo hali.
Au hujapata shida kama homa, viungo kuuma, kichefuchefu au kutapika?
Ndio huo muda nimedondoka, nilikuwa nasikia kizunguzungu, ila kichwa kilikuwa hakiniumi. Niliona tu ghafla nasikia kizunguzungu alafu nikaishiwa na nguvu.
Pole sana. Okay, pole sana mama. Sasa Joe, mtoto ushajifungua tayari kama nilivyosema mwanzo, lakini kwa bahati mbaya mtoto ametoka akiwa alikuwa ameshakufa tayari. Tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kumrejesha kwenye uhai, kurejesha afya yake, lakini ikashindikana. So pole sana, ni kwamba mtoto ametutoka. Very sorry mama. Sasa hakuna ndugu ya karibu wa sasa hivi tunaweza tukamtafuta au hata simu hauna hapa? Hakuna. Okay, pole sana. Very sorry and be strong, okay? Sawa.
Dokta, mwanangu amefanyaje? Ina maana ndo sitamuona.
Pole sana mama.
Dokta, sitamuona mwanangu.
Very sorry. Sasa Kacheo, nadhani tutaongea pia kuhusu majibu ya vipimo vyako vya full blood picture. Inaonekana kuna mchafuko mkubwa sana wa damu. Bila shaka ndicho kilichopelekea pia na mtoto kupata changamoto na hilo kufia tumboni. Sawa. Pole sana, lakini you are still young, you still have a chance kwa kupata watoto wengine. Sawa. Pole sana mama. Sasa tutakwenda kukifanya. Sawa mama. Pole sana. Tutakutunza mtoto na tutakuweka pia hapa chini ya uangalizi kwa muda wa masaa 24 kabla hujaruhusiwa kwenda nyumbani. Lakini unapokuwepo hapa tutakupatia matibabu ya kuhakikisha tunakupa dawa kwa ajili ya kuzuia usije kupata mchafuko wa damu ama maambukizi kwenye damu, lakini pia kukuangalia usije ukaingia kwenye kubleed sana ama damu kutoka kwa wingi sana sehemu ya uzazi. Sawa, kitu ambacho kitakuja kuhatarisha pia maisha yako. Kikubwa ni kwamba tumeweza kusave maisha yako, hicho ni kikubwa pia. Lakini ya mtoto Mwenyezi Mungu ameshamchukua, haikuwa riziki. Sawa mama? So you have to be strong. Na naamini sasa ukija kupata ujauzito mwingine unatakiwa unapokaribia miezi ya 9 ama miezi ya kujifungua uwe karibu na hospitali ama karibu na daktari wako, usiache kuhudhuria kliniki, sawa? Kwa sababu watu wengi akishafika ile miezi ya mwisho wanaacha kwenda kliniki kwa kuamini kwamba sasa mtoto ashakuwa anasubiria tu uchungu, sawa? Kwa unatakiwa uhudhurie kliniki ili tujue maendeleo ya kwako, tujue maendeleo ya mtoto, ili kama kuna maambukizi yote yanaingia kwenye damu kabla hajaleta madhara kwa mtoto, tunaweza tukayatambua na kuyafanyia matibabu mapema kabla hajaleta changamoto kwa kiumbe pamoja na kwako, sawa? Pole sana, be strong mama. Sasa, so before you leave, hiyo kesho tutakuandalia dawa utakazoenda kuzitumia nyumbani, lakini pia tutakuanzishia uzazi mpango kwa ajili ya kuruhusu mfuko wa uzazi urudi kwenye hali yake ya kawaida. Usije Ili na pia kuzuia usipate ujauzito kwa hiki kipindi cha miezi 3 mpaka 6 ili kuruhusu mfuko wa uzazi ujirudi kama ulivyokuwa mwanzo na uwe tayari tena kwa kubeba ujauzito. Ukibeba mapema sana mimba itaharibika sana. Kwa utasubiri tu by time mpaka miezi 3 hadi 6, hapo utaweza kubeba ujauzito tena. Sawa. Pole sana mama. Basi nikutakie pole na tutaonana tena baadaye, nitapita round, tutakuja na wenzangu, nadhani tutaongea zaidi. Sawa. Pole sana mama.
Hey, Mungu wangu. Lolo, mke wangu, hivi kweli unataka kunitoa uhai kwa ajili ya pesa ndogo ambayo haifanani hata ukucha?
Haijai kwenye ukucha. Pesa yangu haijai kwenye ukucha. Unauza nyumba bila taarifa yangu, alafu unaniambia pesa haijai kwenye ukuta, alafu unaniambia pesa haijai kwenye ukuta.
Sasa hapana. Yaani kweli Lolo, kweli umefikia hatua kweli uko serious kweli, yaani ni kweli kabisa unataka kuniua kwa ajili ya pesa mama? Kweli?
Nitakuua kama haujanipa pesa yangu, nitakuua. Unanipa pesa haunipi? Unanipa pesa haunipi?
Sasa nani Lolo, mke wangu, unajua mimi na wewe tunapendana, alafu pesa isiwe kikwazo cha mimi na wewe kupigana kama hivi.
Unapendana mbele ya mali yangu, unapendana mbele ya mali yangu. Uko serious kweli unachokiongea?
Basi
Utanipa pesa yangu haunipi? Huyo uliomuuzia utaenda naye wewe polisi, lakini mimi mtaniacha hapa hapa kwenye nyumba yangu, labda mnitoe nikiwa maiti. Naomba pesa yangu.
sawa, nisikilize basi mke wangu,
Kitu unanipa pesa yangu hunipi?
Kuna vitu vingine mke wangu vinazungumzika, alafu hili swala tukae mimi na wewe tuzungumze swala
Vinazungumzika, tuzungumze mbele ya mali yangu. Tunaenda kuishi barabarani
Hapana, tutaishi tena vizuri tofauti na hivi mama.
eh? Nilikwambiaje pesa yangu usiponipa nafanyaje? Unaiuza mimi pasipo kujua, alafu unaambia tukae chini tuzungumze. Pesa yangu ninakuuliza, pesa yangu unanipa unipi?
Mama,
Eh? Oya, utanipa pesa yangu, la sivyo nakutoa utumbo. I swear nakuua jitu.
Hapana, tusifikie huko mke wangu.
Inuka, inuka, inuka.
Haya, sawa, inuka basi, tuongee tu kama mke na mume. Tu.
Mimi ni mkeo, mimi ni mkeo.
Tambua sio mimi nakupenda. Alafu
Tunapendana mbele ya pesa. Kupendana na mimi mbele ya mali yangu unaiuza mimi pasipo kutarajia eh? Mimi nikakaa wapi?
sasa
Unajua nimetafuta vipi au unajua nimeitoa wapi wewe?
basi subiri basi, Sawa basi, unanikaba basi, nakupa, unanikaba.
Sasa kupendana. Utanipa pesa yangu unipe? Utanipa pesa yangu? Pesa yangu unanipa haunipi?
Usitumie haraka, ila nakupa.
Aya, nipe. Nipe pesa.
Unajua mke wangu, watu wapo wanauza majumba Kariakoo, magorofa makubwa, si nyumba ndogo kama hii ambayo nilikwambia tutakaa tutazungumza, alafu mazingira kama haya mke wangu nilishakwambia basi tumechoka tu.
Nyumba ndogo. Kama haujanipa pesa yangu nakuua. Ukaza ninakutania. Hii ndio sura yangu ya upande wa pili kama ulikuwa unijui.
Sawa
Na hapa mpaka unipe pesa yangu ndio nitakuacha salama.
sawa,
La sivyo tunagawana majengo ya serikali. Wewe unaenda mochwari, mimi naenda jela.
mbona kwa hivyo hivi kweli umeamua kabisa kuchagua pesa badala ya mapenzi? Hebu jaribu kukumbuka mimi na wewe tumetoka wapi.
Wewe unaniambia nini? Unaongea nini? Oya, nataka pesa. Nataka pesa jitu.
Sawa sawa.
Nataka pesa. Ingia ndani. Ingia ndani ukanipa pesa yangu.
Tuingie ndani tena.
Ingia ndani ukanipa pesa yangu. Bila kunipa pesa yangu na kutoa. Yaani nakwambia hivi, naomba ingia ndani. Ingia ndani.
Sawa, naingia.
Ingia ndani.
Mke wangu, tambua Hata majirani wamesikia hivi. Hizi kelele hizo wanajua mimi naonewa.
Sasa mimi nanusu ni? Oya wewe, pita ndani, pita ndani, pita ndani.
Watajua mimi naonewa sasa. Subiri basi mke wangu. Au mengine yanazungumzika mke wangu. Basi.
Yanazungumzika, yaani nakutoa utumbo, yaani nakuua kwa sababu pesa yangu.
Sawa. Sawa. Ndio usipige kelele basi. Tuongee taratibu.
Ingia ndani kwambia.
Basi njoo.
Ingia ndani.
Sawa ndio. Sasa nisubiri.
Nikusubiri nini?
Mbona unafanya?
Pole pole, jikaze. Sawa, pole sana. Inabidi tu kumshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea. Kazi ndio maisha yalivyo. Mwenyezi Mungu atakujalia kilicho bora zaidi ya hicho kilichoondoka. Sawa,
Lakini basi ingekaa hata kwa dakika moja tu. Moja tu mwanangu ningemshika mikononi.
kazi sana. Naelewa machungu unayojisikia.
Hata ningemuona, ningemsikia anavyolia,
Pole sana,
wala basi ningeisikia harufu yake. Ameondoka hivyo tu, na imemfuata baba yake.
pole sana.
Kwa nini vitu vizuri kwangu havidumu mimi?
Mungu ana plani zake, atakujalia kilicho bora kuliko atakujalia kilicho bora kuliko hicho kilichopotea. Kwa mshukuru tu Mungu. Sawa.
Unamfuata baba yako mwanangu. Umechagua na wewe kuniacha kama ulivyoniacha baba yako. Hujataka hata kunisikia mama yako nikiimba na wewe mwanangu. Hujataka hata kunicheza na mama yako mwanangu. Hujataka kucheza na mimi kabisa. Miezi yote hiyo mwanangu, nimekaa na wewe ukiwa tumboni. Kwa nini unaondoka hivyo? Kwa nini mwanangu? Mungu wangu, nimekosea wapi mimi? Nimekosea wapi mimi? Nimekosea wapi mimi?